Chapter 1 verse 19.
James, Yakobo,
Yakobo, kuhusu mawasiliano pale katika nyumba.
Yakobo 1.
Kuna manyumba mengi sana unapata kwamba wazazi ni askari, hawezi akampea mtoto nafasi ya kujieleza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mtoto pale shuleni anateswa, anakuja anaambia mzazi, mama, mimi nani ananipiga?
Ehe.
Haelewi yeye kazi yake ati anasema anatafuta chakula.
Ehe.
Hata kama unatafuta chakula, lakini ujue kwamba bado maslahi yake mtoto yu mkononi mwako.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Lazima umsikize mtoto wako, sana sana hawa ambao wako teenage.
Kabisa.
Na pia hapa kwa mawasiliano kuna shida.
Eh. Eh.
Vijana pale katika nyumba pia wanajionanga wao ni wakubwa, hawezi akamwambia mzazi kitu.
Mm. Wamenguruma.
Kama kuna shida mwambie mzazi.
Amen.
Kama unaona mama atakuelewa sana, mwambie mama.
Ehe. Ehe.
Msichana ukiwa na shida, kama kuna mtu alikushikashika, ende mwambie mama, kuna kijana mwingine nikiendaka shuleni ananisumbua,
Ehe. Anataka kunifanyia kitu.
anataka kunifanyia kitu.
Ehe.
Kijana wewe pia kama kuna marafiki wanakuambia ati uonje bangi, enda umwambie baba, atakuokoa katika hilo shida.
Ehe. Ehe. Ukweli.
Hivyo basi kitabu nayo inasemaje? Kitabu cha Yakobo 1:10.
Yakobo 1:19 inasema, haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Kila mtu awe mwepesi wa kusikia,
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
bali si wepesi wa kusema wala kukasirika.
Ehe. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haijawahi tenda na haitawahi tenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Ukiwa na hasira unaweza mpiga, ukiwa na hasira unaweza mfanyia kitu kibaya, na hicho si kama mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Kitabu cha Methali 25:24 inasemaje?
Methali 25 24 Methali 25:24 inasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya
Anasema nipe, ni afadhali kukaa katika pembe ya nini?
darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Basi pale katika nyumba mwanamke usiwe hivyo, usiwe na mdomo mdomo.
Ehe. Ehe.
Mwanaume ametoka kazini amechoka, jameni, mpe maji aende aoge.
Basi. Ehe.
Ukishampea maji akaoga, kwa sababu analeta chakula, ulishatayarisha hicho chakula.
Ehe. Ehe. Kabisa. Ehe.
Akirudi kutoka bafuni unamuuliza, baba wamua, utaanza na kukula ama na kukula?
Siku ilikuwa. Ehe. Ehe. Ehe.
Utaanza na kukula ama na kukula?
Anachagua kukula ya pili.
Sasa yeye atachagua anataka kukula gani? Ataanza na maji ama aanze na kukula?
Ehe.
Usikuwe kwamba anafika hivi na wewe ndio huyo kwa gate, ndio umerudi saa ngapi wewe?
Ehe.
Nini chakula ilisha nini nini?
Eh. Eh.
Hapana, atatoka aende ishi juu ya nini pala nyumba, ataenda darini.
Ehe. Ataenda darini.
Hivyo basi pale katika nyumba kukuwa na imani jukumu la kila mmoja, mtoto, mama, baba, muishi kwa upendo.
Balcony. Ehe. Ehe. Kabisa. Kabisa. Ehe.
Ndiposa tulisema kwamba ukitaka busara, soma maandiko, soma maandiko.
Ehe. Kabisa.
Usikae hivyo ati wewe ni mwanaume na kwa nyumba yako hakuna hata Biblia.
Kabisa.
Wewe ni mwanamke, mwanamke, mwanamke na kwako hakuna hata Biblia. Hamjawahi kuwa na nafasi ya kukaa chini kuzungumzia neno la Mungu.
Ehe. Basi.
Basi hiyo hamtawahi kuwa na busara ambaye Mungu anawapa waja wake.
Pale kabisa.
Nikimalizia nataka unipe kitabu cha Yeremia.
Yeremia
Yeremia ni 6:16.
6 6:16 inasema, 6:16 inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone.
6:16. Maandiko yanasemaje? Wewe tupe hapo. Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema hivi siku ya leo, ewe mama, ewe baba, ewe mtoto.
Ehe.
Anasemaje?
Simameni katika njia kuu mkaone,
Simameni katika njia kuu, mkaone nini?
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ehe. Hii wapi njia iliyo njema?
Hii wapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha.
Na muenende katika hizo njia, ndipo
Ehe. Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu,
nanyi mtajipatia raha katika nini?
nafsi zenu.
Katika nafsi zenu.
Ehe.
Hauwezi ukapata hekima kama hausomi maandiko.
Ehe. Kabisa.
Utapata hekima na busara kupitia kusoma maandiko yake Mwenyezi Mungu. Shida zote ambazo uko nazo Mungu anaweza tatua na ako na suluhisho zake ambayo ameweka katika Biblia.
Kabisa.
Mwalimu, andiko la mwisho Wakolosai 3:15.
Wakolosai Kidogo.
Tukiwaaga wana wa Gisishe. Nipe hili andiko la Wakolosai.
Wakolosai.
Tumejifunza mambo mengi sana. 3:15. Tumejifunza mambo mengi sana. Na natumai aliye na masikio amesikia.
Kabisa.
Tumekuwa na vipindi vingi sana. Pengine mimi sina hakika tuwezi tukaonana tena. Pengine tunaweza kutana tena. Lakini ombi langu kuu ni kuwa siku yake ya kurudi Yesu mwana wa Mungu, tupatane katika furaha aliyoenda kutuandalia tuishi naye milele mbinguni.
Kabisa.
Hivyo basi mwana wa Gisise na msikilizaji wangu, ningependa nikwambie hivi, kitabu ni cha Wakolosai 3:15.
Inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Na amani ya Kristo iwe mioyoni mwenu. Endeleza.
Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani.
Iweni watu wa shukrani. Endeleza.
Imeisha.
Imeisha.
15.
Hebu rudia.
Inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili wenu.
Asante sana. Tunasema kwamba neno la Mungu asema kwamba amani yake Mwenyezi Kristo iwe miongoni mwenu. Mambo ambayo tumepata kujifunza wiki huu, vipindi vimekuwa tofauti tofauti.
Kabisa.
Naomba kwamba mshikilie. Hamtawahi, nawaambia hamtawahi kuwa na busara kama mtasoma maandiko.
Kabisa.
Kusoma maandiko ndiko.